Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, haya mambo 8 yatapoteza fursa, kazi, pesa na mafanikio yako yatakuwa kama chuma ulete kwenye maisha, yaache haraka. Maandiko yanasemaje? Mtii Mungu na mpinge shetani naye atakukimbia. Lakini Yohana 10:10, shetani alikuja kuchinja, kuiba, kuharibu. Lakini pia lazima ujue kwamba ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:18-20 anakuambia kwamba acha tabia zote zisizofaa kwa sababu mwili wako ni hekalu la Bwana. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8 anakuhitaji pia uache mambo yote ya dunia ambayo yanaweza kukutenga na uwepo wa Mungu. Nataka leo chukua hatua, acha haya na hakika Mungu atakubariki na kukufanikisha. Acha umbea, acha wivu, acha dhuluma na utapeli, acha tabia chafu kama ushoga, uzinzi, usagaji, punyeto na mambo yote yanayohusiana na kujichua kama mwanaume au ni mwanamke. 5, jifunze kutumia pesa vizuri. Acha matumizi ya pesa hovyo, anasa, kuhonga na kutumia pesa kwenye kupeleka sehemu zisizofaa, kucheza kamari, kugambo. Lakini pia acha kutomtanguliza Mungu, acha kwenda kwa waganga, acha kusoma nyota, acha kupeleka kwa wasihiri na wabashiri. Acha utabiri wa kimungu, labda ni madhabahuni, lakini kuna ule wa kusomewa nyota, wewe ni nyota fulani. Hayo yote ni ya kichawi, yatakuangusha. Lakini 8, acha kutoa hela, acha kutotoa fungu la 10 na kuwasaidia watoto yatima. Yaani ina maana anzisha tabia ya kuwasaidia watoto yatima na wajane. Soma Malaki 10, soma Malaki 3:10, lakini soma Yakobo 1:27. Haya mambo yaache haraka, kwani yana impact kubwa ya kukushusha, kukupotezea, lakini kuanza kudharaulika hapa duniani. Tabia yako ikiwa njema, Mungu anazungumza na wewe. Ndio maana Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa kuwa na sura ya Mungu na mfano wa Mungu, lazima ujue Mungu ni mtakatifu. Kumbuka holiness, holy ni neno la Kiebrania. Neno la Kiebrania linalomaanisha moja. Ina maana, nikiwa na maana gani? Maisha yako usiwe ni mtu wa aina tofauti tofauti, kwamba unazungumza hili, unafanya hili. Ni mtumishi wa Mungu, upo madhabahuni, lakini bado umeendekeza tabia chafu. Kile unachokihubiri, kile unachokifundisha, kile unachokifanya kwenye maisha ndo kiwe ni halisia. Ni mkulima, ni mfanyabiashara. Kuwa mwaminifu, kile unachokizungumza, unachokifanya ndo hicho hicho ukitende. Integrity, kuwa mmoja usiyebadilika ni kitu ambacho kitakufanya mwaminifu mbele ya Mungu. Jifunze kuwa mtakatifu, jifunze kutobadilika, jifunze kuzungumza kwa tabia yako, sio maneno. Jifunze kuwa kiongozi, sio mwanasiasa. Mwanasiasa ni mtu ambaye hubadilika na yeye anapambana ili apate maslahi. Ndio maana yuko tayari kufanya vitu vyovyote, hata kuvunja sheria, ili mradi apate kiti cha uongozi. Lakini ukiwa kiongozi, ina maana uko tayari kutanguliza hatima kubwa ambayo unahitaji, lakini kusaidia watu wabadilike, wao watu wako hapa duniani. Nataka leo anza kujifunza tabia njema ili maisha yako yasije yakaliwa na nzige. Watu wengi wanaoshambuliwa na shetani si kwa sababu Mungu hataki kuwaokoa, ila wameishi maisha ya kishetani ambapo shetani amepata kiti kwenye maisha ya watu wengi na wengi wanaharibiwa. Leo utaacha lini kuendekeza tabia chafu kama kiongozi, tabia chafu kama mtumishi wa Mungu, tabia chafu kama Mkristo, tabia chafu kama mtu wa dunia, ili tumrudie Yesu kwa roho na kweli na tuwe watakatifu hapa duniani. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.